Unaitwa nani?
Naitwa Shedrack.
Tokea wapi?
Natokea Iringa.
Umetoka Iringa, umefika lini da?
Nimefika leo asubuhi.
Leo asubuhi umefuata mechi ya Simba na Yanga na wewe ni shabiki wa Yanga. Hebu niambie, mchezo wa leo unakwenda kuonaje hususan kwa upande wa timu yako ya Yanga?
Mchezo ni mzuri. Sisi tumesajili vizuri, timu iko vizuri. Sema tu yani wao wenyewe wanajua Simba kama timu iko vizuri.
Sasa timu iko vizuri vipi wakati mmefungwa mechi tatu zote ambazo mmecheza?
Kawaida kwenye pre-season hizi kawaida. So unajua mechi ya kimataifa tumeenda tukiwa hatuna uhakika 100% kwa sababu wachezaji walikuwa baadhi ya wengine hawajakamilisha vitu vyao. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yani ambayo hatujajipanga vizuri na Simba wao walisema wametubeba. Ndio maana tuliamua tuwaachie. Au sio? Sisi tunajipanga kwa kutafuta matokeo yetu mwakani ili tukashinde wenyewe kwa timu yetu.
Kwa hiyo nataka kuniambia leo Yanga ndo inaanza sasa.
Yaani sio inaanza. Au Simba wajiandae kisaikolojia kwa sababu timu wanaijua, simu ni nzuri. Sio maana toka jana ajitetea Shabani Juma sijui nini, yaani yule kama winga, sio beki, yule winga
Na leo atakuwepo Shabani Juma, Khalid Aucho, Fiston Mayele, hao wote hawajacheza michezo ya kimataifa, leo watakuwepo.
ndio atakao tupa ushindi.
Au sio? Sawa.
Usimsahau Faisali lakini.
Faisal ndo mbaya wao zaidi.
Ndio yaani si ndio engine wa Tanzania zima hapa, engine yani ukiambiwa engine ya gari, engine ya gari, wewe ushawahi kuona gari yatembea bila engine? Sasa ndio engine yenyewe.
Lakini Simba nao wamefanya usajili pia.
Mimi naona wa kawaida.
Akina Kanuti, akina Sako wapo.
Wa bado madogo sana kwenye mpira wa Simba na Yanga kama huu. Yaani wale pale labda waandae kwa miaka ya karibuni, ila sio kwa sasa hivi.
Bado vijana.
Sana. Na saikolojia ya kucheza na sisi bado. Ila sisi tuna wachezaji wazoefu wamecheza mashindano makubwa Tanzania hii. Nani mpaka kwenye ligi ya mabingwa kama unavyojua Shabani Juma, Tipe nani Vita, sijui kina Aucho Misri. Kwa hiyo tuna wachezaji wenye weledi wa hali ya juu tena.
Mnashinda ngapi leo?
Yaani uhakika watu tumewapiga 4-3. Kwa sababu najua uhakika hakika.
Kweli? Sawa bwana, nitakutafuta.
Hamna shida.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Unatokea sehemu gani?
Natokea Ilala.
Okay, unatokea Ilala na umefika hapa mapema kabisa kuingia uwanjani.
Sitaki vurugu vurugu baadaye.
Wewe hutaki shida. Kama mwananchi umejiandaje na mchezo wa leo?
Yaani nimejiandaa vizuri, ndio maana nimekuja saa hizi kwa sababu nina uhakika na timu yangu.
Uhakika unatoka wapi wakati mmefungwa mechi zote ambazo mmecheza?
Kwani kufungwa ni tatizo?
Sawa, ni tatizo ndio.
Aha, kosa moja haliachi mke. Kwa hiyo nimefungwa mwanzo, lakini leo hii nina uhakika natoka na ushindi.
Mechi tatu umefungwa.
Sawa, haijalishi, lakini leo tunaanza. Hii ni ngao ya hisani, sio kwamba ni ligi, yani ligi ndio kwanza haijaanza. Kwa hiyo mimi nina uhakika na kikosi changu. Leo Simba lazima tumfunge 2-0, amna 1-0.
Achilia hivyo, lakini pia mchezo ambao mlikutana na Simba ulikuwa ni mchezo wa fainali ya Azam Sports, mliweza kupoteza kule Kigoma. Leo hii mna uhakika gani wa kuweza kutamba?
Yaani wewe jua hivi, sasa hivi nimefanya usajili wa kutosha. Yaani nimejiandaa vizuri na timu yangu kuanzia benchi la ufundi mpaka kikosi chote. Kwa hiyo wala hakuna tatizo kuhusu hilo.
Sawa.